Bwana, kupitia posti ambayo ameiposti AUNTY EZEKIEL masaa 24 hivi yaliyopita, tunaenda siku moja sasa. Kuna ujumbe ambao aliuweka hapa kwenye caption baada ya kuposti picha hiyo ambayo unaitazama, pamoja na ujumbe ambao unasema hivi: unaweza kuwa mrembo kuliko mke wake, lakini mke wake ndio mke wake. Afu akaendelea kwa kuweka emoji hapo na aka hashtag maisha na ndoto. Hicho ndo ambacho amekiandika AUNTY EZEKIEL kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa huyu anayefahamika kama Elizabeth Michael amekuja kujibu kwenye comment hapa kwa hicho ambacho amekiandika AUNTY EZEKIEL. Yeye kasema hivi: hizi kauli nilikuwa sipendi kabisa kuzisikia enzi hizo. Anyway, aruta continue. Yani hapa anamaanisha hizo kauli za mke na mke wake ndo mrembo zaidi, au mke wake ndo tayari mke wake, kwa hata kama ana mwanamke mwingine nje basi yeye tayari kashakuwa mke. Alikuwa hapendi kabisa kuzisikia, lakini hivi sasa anaonekana kuvutiwa na kuzipenda kwa sababu tayari ni mke wa mtu. Na AUNTY EZEKIEL akaja kumalizia hapa kwa kusema hivi, yani alimjibu Elizabeth Michael ambaye ni Lulu kwamba hakuna namna, hapa tulipo ni lazima ziendelee. Kwa hiyo ukiangalia story ambavyo inakwenda hapa, tunafahamu Majizo yuko na watoto, lakini watoto wengine ni nje ya ndoa yake yeye pamoja na Lulu. Tunafahamu ana mtoto na Hamisa Mobetto, lakini hizo ndo ambazo tunazifahamu. Tujafahamu mengine zaidi kuhusiana na Majizo, lakini nataka nikuletee kile ambacho kinaonekana kwa sababu hawa ni mastaa wako. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa AUNTY EZEKIEL kwa kile alichokiandika na kile ambacho amekijibu huyu Lulu, ni kama amesapoti kwa sababu naye saizi yuko ndani ya ndoa bwana. Kwa hiyo kama kuna mtu anamnyemelea nyemelea hivi mumewe ambaye ni Majizo, basi yeye ana noma kabisa, kwani yeye tayari ni mke. Kwa kama unafanya mambo yako kwa nje utajijua wewe, lakini dunia inajua huyu mimi ndio mtu wangu, yani ndio mume wangu, kwa jinsi ambavyo wameandika hawa wadada. Na ukija pia kwa kile ambacho amekiandika AUNTY EZEKIEL, na yeye pia nafahamu yeye pamoja na Kusa wapo kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu. Hii inaweza ikawa ni kama mke na mume, sababu nafahamu mkikaa kwa miaka kadhaa hivi tayari mnaweza mkajiita mke na mume. Hiyo inafahamika hivyo. Kwa hiyo ukiangalia alichokiandika AUNTY EZEKIEL na kile alichokijibu Lulu, wako na amani kabisa ndani ya maisha yao, lakini pia haswa Lulu yuko ndani ya ndoa na AUNTY EZEKIEL huenda tukaona ndoa miaka hii mwaka huu au mwakani, lakini naye tayari ana mtoto pamoja na mwanaume ambaye anaishi naye, lakini pia ni mtu wake huyo ambaye ni Kusa. Mambo ni mengi kweli kweli, na hichi ndio ambacho nilikuwa nakuletea hapa kutoka kwa mastaa wako wa Bongo Movie, kile ambacho amekiandika huyu AUNTY EZEKIEL na kile ambacho amekuja kukijibu hapa huyu Elizabeth Michael. Kwa hiyo kama kuna mwanamke huko ni mkali zaidi yao na tayari yupo kwenye mahusiano na watu hao bwana, ndio hivyo, ushapewa ujumbe ya kuwa unaweza kaa ni mzuri lakini yeye kashakuwa mke na mke ni mke tu bwana, ni kubwa kweli kweli. Basi endelea kuwa na sisi na pale utakapopata taarifa zozote kuhusiana na mastaa wako tutakujuza kupitia hapa hapa Msasa. Cha msingi subscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Tunasema Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.